Effects of climate change has impacted the agricultural landscape globally. For sustainable livelihoods, farmers in Taita Taveta County are embracing drought-tolerant crops in a bid to grow their harvests.
With support from International Crops Research Institute for the Semi-Arid Tropics, Mwachofi Mwandau, a cereals farmer from Makitau in Taita Taveta, planted different varieties of groundnuts and gradually scaled to a bumper harvest with handsome returns, albeit few challenges along the way.
Tulianza hii kazi ya kupanda njugu na watu wa ICRISAT, nafikiri sasa hii ni mwaka wa 5. Msimu wa kwanza kwa kweli ilikuwa mvua kidogo ilikuwa ina tatizo, lakini tunashukuru kidogo kile tulichopata. Msimu wa pili heri mvua kwa kweli ilikubali, na nikikumbuka kwa upande wa njugu peke yake nilipata tani 1.5, na hiyo njugu nilipouza imenisaidia.
Mwandau's sentiments are echoed by Christine Nagiroi Nashera from Chala locality, who says that since she was introduced to groundnuts farming, she has reaped benefits that have prompted her to keep on with the venture.
I found that this is an interesting thing because there is a friend of ours, he's also a vet officer. He told me Njugu is a very good farming. So I got an interest on it. That this is my first products for the groundnuts.
According to Peter Munyi, the Taita Taveta Nafaka Farmers Cooperative chairman, they have embraced drought-tolerant crops that were introduced to farmers who formed a cooperative after training by Accelerated Value Chain Development Project and other research institutions such as Egerton University.
Kufungua hiyo seed merchant, tuna mpango wa kuanza kupack nafaka ya cooperative, maana wakulima wengi wanaendelea kuwa trained kama seed producers, na unajua Egerton University hawezi wakachukua hiyo produce yote because wako na limits. Hii mradi inafundisha cooperative mambo ya value addition ambaye karibuni tutaanza kutengeneza kitu inaitwa nutrition flour. Ile nutrition flour tutaanza kumarket hapa kwa kaunti yetu, then kama kutakuwa na market kubwa, cause tunataka kuchanganya unga ya sorghum, pearl millet na finger millet, then tutakuwa tuna pack, tutakuwa tunauzia wale the aged na wamama wale wana watoto wadogo.
Water availability being a key driver for farming, the cooperative has plans underway that will overcome the challenge of drought that ravages on their crops time and again.
Mvua ndio inakuwa challenge kidogo, lakini tumeweza kuongea na hawa watu wa Tuhire Irrigation Scheme. Tayari wametutolea hiyo title deed ya hii farm, na mpaka saizi tunataka kuweka contract na wakulima 660 watulimie groundnuts na pigeon peas ile ya 3 months, na pia tuweke pearl millet na sorghum na green grams.
With a training from Accelerated Value Chain Development Project on Nutrition and its importance to the farmers, and with the know-how on how to produce drought-tolerant crops, the population in the area has increased tremendously thanks to good nutrition.
Hiyo mwezi ya 2019, mwaka ya 2019, hata pale hospitali kulijaa maternity, maana mtu unakula nutrition vizuri.